Guys, it's another day. Nakutana na watu wenye Bongo Flava yao. Leo ni Bongo Flava Honors, watu wenye Bongo Flava yao bwana, tunakutana hapa. Hi Squeeze.
Salama, mambo vipi?
Poa, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, tuko poa.
How is everything? How is life? It's been a while. Hatuja kusikia, hatuja kuona, mambo yanaendaje?
Na tunashukuru Mungu kama tunaonana hivi wazima ni swala la kushukuru Mungu, lakini maisha yanaendelea pia.
Leo mmeitwa hapa kwa ajili ya Bongo Flava Honors. Lengo ni kuja kuitukuza Bongo Flava yetu. This time kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalitokea hapa katikati, Bongo Flava ikawa haisikiki, na pengine una lipi la kutuambia kuhusiana na hili?
Mambo mengi yanakuwa yanachangia teknolojia kubadilika, vizazi vinabadilika na teknolojia, watu wanakuja kupenda miziki mingine tena, lakini kuna kwa kitu kama hiki, kwa issue hii ya Hanas wa Bongo Legends Music Bongo ni kitu kikubwa kwa sababu inaonyesha heshima. Tunakutana na watu wakubwa ambao wametutangulia kwenye game sisi muda mrefu, mabrother zetu wakina Sugu, wakina brother Kibacha, wengi wengi, wakina brother Bonny Love. Ni kitu ambacho inaonyesha love kubwa kwa sababu inakukumbushia mambo mengi, especially muziki wa kibongo tu watu walianza kufight kupitia ma hip hop. Kwa hivyo inakumbusha sana kwanza hip hop pia, yeah.
Yani the way unaongea napata zile goosebumps. Natamani nikusikie ukitupa kidogo kionjo. Anaweza akawa amini, lakini the guy is still the same. Natamani utupe kidogo kionjo chako kile masuala ya hip hop na vitu kama hivi.
Kwa ubishi na hasira mimi naja, nakomesha vinao, mimi naja kwa makeke na marungu na wachina na wazungu na warabu na mablaki. Oh, hey yo, hodi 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 hodi, Bongo Flavin, Jaji George, Jaji Alex, SQ baby.
The vibe is still the same na wewe pia you still the same. Una kitu gani ambacho unakifanya? Yani tukimwona yule Squeezer wa kitambo na wa sasa hivi bado hauzeeki, yani bado unaonekana yanki. Ni mazoezi sana unafanya ama ni nini?
Ni kuishi tu katika haki na kweli. Yeah, kuishi katika haki na kweli, mazoezi kidogo, kila kitu kwa kiasi. Yes, chakula kiasi, kiasi, kiasi. That's all.
Tukija kwenye leo ni usiku wa Mandojo pamoja na Domokaya. Umekuwa mara nyingi ukiwa unafanya nao kazi. Zamani tulikuwa tunawaona nyinyi watatu mkiwa mnatupa burudani. And this time tutegemee kwamba mtakuwa pamoja baada ya kipindi kirefu.
For sure, sisi ni kama familia, sisi ni familia. Na vitu vingi tunakuwa tukifanana katika lifestyle, music style na kila kitu. Kwa hivyo watu wanatakiwa wao wanategemea chochote kutoka kwetu kwa sababu tuna bondi kubwa tayari ya mziki na sisi tukiwa pamoja. Yeah.
What is so special ambacho kimewafanya you guys muendelee kuwa pamoja? Hata leo nimewaona mko pamoja hapa mna yani ni bado ile team ni kama vile bado ipo lakini bado hatuoni ngoma. What is so special?
Bado tunajaribu ku rebond again kuona nini tunaweza tukafanya na vitu kama hivi. Advantage nyingine ya hii Honors ni kwamba inanikutanisha tena na wanangu, kwa hiyo tunapata time ya kufikiria kumbe we are kind of some people tunaweza tukafanya kitu tukikutana, at least tukawa tumejenga kitu. Kwa hivyo imezidi kutuunite, inazidi kutuunite na tunafikiria kufanya vingi out of that. Yeah.
Okay, nilijaribu kukugusia kuhusiana na Bongo Flava kusemekana kupotea kidogo, ikaja ikabamba sana mziki wa mapiano. Pengine ukasema ni masuala ya generation, right? Hivi ni kweli Bongo Flava ilipotea kwa ajili ya mziki wa mapiano?
Mimi naona Bongo Flava bado ipo kwa sababu hata hiyo mapiano inaimbwa katika style ya Bongo Flava pia, japokuwa sio kitu chetu, si sahihi sana kukifanya. Tujitahidi tu kwenye masuala ya ubunifu, creativity kwa ujumla, ili kuona tuna move vipi na mziki wetu, kwa sababu tayari tushapata watu ambao wanatuwakilisha vizuri, wana majina mazuri, wana capital, kwa hivyo wanaweza tu wakafanya kitu ambacho still ikawa legacy kwa watu wengine. Sio lazima tuwe under amapiano, under what, under what.
Na pengine tukutegemee leo tutakuona on the stage ukiperform na kina Mandojo?
Yeah, for sure, na ngoma nao moja.
Ni kitu gani ambacho umekimiss kwenye stage ambacho utaenda kuwaonyeshea leo Watanzania?
I'm always freestylish. Kwa hivyo freestylish. Kwa watu wategemee tu mazuri kwa sababu I'm happy people pia. I'm a happy man, yeah.
Thank you so much. Let me wish you all the best.
Thank you, thank you so much.